Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wafikia makubaliano na mchezaji Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest, mchezaji ambaye alikuwa akimfukuzia kwa kipindi kirefu kwelikweli tokea dirisha kubwa la usajili msimu unaweza kumalizika mpaka sasa hivi dirisha dogo la msimu wa 2024 2025. Klabu ya Simba Sport Club ilimfukuzia kwa kipindi kirefu mchezaji huyu mpaka kuleta mizozo baina ya mchezaji huyo na klabu ya Young African mara baada ya kutaka kuongezewa mshahara mkubwa na Young African walishindwa kufikia dau mchezaji huyu, kukawa na kuvuta ni kuvute baina yake na uongozi wa klabu ya Young African mpaka kupelekea mchezaji huyu kufikia mpaka katika mashtaka ya chama cha mpira miguu nchini Tanzania TFF, na TFF walishindwa kutatua swala hili na kufikia mpaka chama cha mpira miguu barani Afrika CAF, ambapo hatimaye Feisal Salum Feitoto aliweza kushinda kesi na Young African kumwachia mchezaji huyu kutimkia Azam FC, lakini kwa masharti kwamba asiende klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunapozungumza mchezaji huyu rasmi mara baada ya kukamilika kwa mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, mchezaji huyu rasmi ajiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka 3 kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku mchezaji huyu akiwa anafanya ama klabu ya Simba Sport Club kumfanya mchezaji huyu kulipwa mshahara mnono kuliko mchezaji yoyote Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kwa wachezaji wa kizawa, wachezaji wa ligi ya ndani. Nazungumzia wachezaji raia wa Kitanzania wanaokipiga katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Usiku tunapozungumza mchezaji huyu ameonekana akiwa na msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ali kwenye chumba cha jezi, chumba cha jezi cha klabu ya Simba Sport Club ambapo akiwa tayari amevaa uzi mwekundu. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli, taarifa ambayo imekuwa inashangaza sana kwa muda huu. Niandikia maoni sema section na mtazamo gani, kisha usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time.